34 zimetimu ghafla tumevamia kwenye mwendo kasi drive jioni ya leo, ikiwa ni Jumatatu njema kabisa, na tunakuletea kipindi maalum kupitia mwendo kasi drive kama tulivyotangaza asubuhi ya leo kupitia front page ya Plus 255 Global Radio kwamba tutakuwa na msimamizi wa matangazo ama maudhui ya Global TV Bwana Abdallah Nga'zi jioni ya leo kwa ajili ya kuzungumzia ujio mpya wa Global TV. Wewe ambao umekuwa ukifuatilia Global TV kwa muda mrefu, lakini takriban siku kama 5 7 hivi Global TV kidogo ilikuwa imesimama kwa ajili ya kuweka mambo sawa, lakini kwa kuwa msemaji nimeweza kubahatika kumpata jioni ya leo Bwana Abdallah Nga'zi. La kwanza kabisa nipende kumkaribisha studio. Habari za jioni Bwana Abdallah?
Yes, mambo fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah, niko plus 255 Global Radio.
Karibu sana. Naona na fujo zimeanza kabisa mapema.
Fujo zimeanza.
Kwanza ni shukuru sana kwa kuweza kuitikia ule wito ambao nilikuwa nimeutafuta mapema na umetenga muda kwa ajili ya hili.
Asante sana.
Labda sasa Bwana Abdallah Nga'zi, wewe ukiwa kama msimamizi wa vipindi vya Global TV, wiki iliyopita takriban siku 5 hivi kama sikosei, matangazo yalisimama kidogo kwa muda. Labda utuambie hasa wewe ukiwa kama manager upande wa vipindi, ni nini hasa ambacho kilitokea kwa wiki iliyopita?
Yeah, maswali yalikuwa mengi sana kuanzia kwenye kurasa zetu, lakini pia kwenye mitandao ya Facebook, Instagram, Twitter huko.
Ndio.
Lakini pia watu wakatengeneza taarifa zao kuhusiana na Global TV.
Fabrication.
Yeah, lakini mwisho wa siku tulifanya hivyo kwa ajili tu ya kuja kivingine kufanya mapinduzi zaidi, kwa sababu tumeona kuna vitu ambavyo wanaotufuatilia wanavihitaji.
Safi sana.
Kwa hiyo katika kuhakikisha tunakuja na nguvu mpya, tunakuja na ari mpya, kasi mpya, lazima tutoe time kidogo, alafu tukija tuje kivingine.
Ndio. Pia mpya. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu hasa ya msingi tulisimama kidogo kwa muda wa siku 5.
Ndio.
Sasa tumerudi. Maanake ambaye anatufuatilia, kwa maana ya mtu ambaye amesubscribe YouTube channel yetu ya Global TV Online, anakuwa kwanza kupata zile update zote kama kawaida, lakini ndani yake makala za kihistoria, kwa maana makala za viongozi, watu maarufu, lakini pia makala za kusisimua na masuala yote ya kiburudani yakiwa katika mfumo wa tofauti kabisa.
Ndio. Ndio. Si kabisa na kipindi kilichopita.
Yes, na naamini ambaye sasa hivi atakuwa anafuatilia Global TV Online, mimi naamini atarejesha tu majibu kwamba tupo tofauti zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ukimya siku 5 ndio hiki ambacho umeenda kuzaa matunda mengine.
Umeenda kuzaa matunda mengine mapya.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia, basi mimi naamini kwamba kila kitu ambacho anayetufuatilia alikuwa anakihitaji sasa hivi tunahakikisha tunamfikishia kiganjani mwake.
Asante sana Bwana Abdallah Nga'zi. Lakini labda kwa upande mwingine ni kuhusiana na hawa watu ambao wamekuwa ni wepesi wa kufabricate, manake wamekuwa ni wepesi wa kutengeneza taarifa zisizo rasmi kwa ajili ya kutaka pia kuleta hali ya sintofahamu ama taharuki katika jamii yetu inayotuzunguka, kwa sababu chombo hiki ni moja kati ya miongoni wa vyombo vinavyoongoza kuaminika katika suala zima la habari na matukio. Ehe, sijui hilo wewe ukiwa kama manager programs umeliwekaje?
Yeah, unajua unapokuwa upo kimya, tarajia kupata taarifa yoyote. Yaani hata sasa hivi Bori ukiwa umeamua kutulia, kuna mtu atakwambia Bori mwoga, watakwambia Bori hivi, unajua zile.
Hawakosi maneno.
Kwa hiyo sisi tulikuwa kimya, tulikuwa tuna sababu ambazo ndio hizi leo tunazizungumza.
Ndio. Zungumza hapa.
Kwa hiyo kama kulikuwa kuna sababu nyingine ambayo imetengenezwa hapo katikati, sio ya kweli.
Zwa.
Mimi nazungumza nikiwa na mamlaka kuzungumzia Global TV. Sababu rasmi ya kukaa nje ya game, kwa maana ya kutoposti kitu chochote kwenye Global TV kwa siku 5, tulikuwa tunajipanga.
Chote kwa siku 5. You see?
Na leo Jumatatu mashambulizi yameanza.
Aliyekuwa nabisha, wewe uliokuwa nabisha.
Yaani alikuwa anabisha, sasa hivi atakuwa akiingia tu moyo na muuma.
Oh my good Lord. Usimsemee mwenzio bwana.
Yeah.
Usiusemee moyo wa mwenzio.
Kwa hiyo kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Global TV Online, cha kufanya tu Ingia kwenye YouTube pale, search Global TV Online, alafu subscribe, bonyeza fungua alama ya kengele pale na utakuwa unapata notification zetu zote za habari.
Sasa Labda sasa hivi sasa Bwana Abdallah, tukirudi katika upande wa content, kwa maana kwamba maudhui wa programs ambazo takriban hivi sasa tunazo, pamoja na kuna ujio wa vipindi vipya kwa sasa hivi. Okay.
Kwanza lazima msikilizaji na mtazamaji, niko radio, kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kifahamu, Global TV Online ndio online platform ama chombo cha habari cha kwenye mtandao ambacho tuna taarifa ya habari.
Mtazamaji. Ndio. Ndio.
Sijui kama kuna kingine, labda kama kipo hakijasajiliwa na TCRA, lakini
Hapana. Lakini Global TV ni moja ama kama ulivyosema, moja kati ya vyombo vizito kabisa vyenye kurusha habari, taarifa zile kwa wakati.
za kuaminika kwa wakati. Kwa hiyo mbali na habari, lakini pia tuna vipindi ndani yake. Tuna vipindi mbalimbali.
Ndio.
Tuna vipindi vya kijamii, tuna vipindi vya elimu, tuna vipindi vya afya, tuna vipindi ni online ambayo inakidhi kile ambacho unahitaji. Ukae nyumbani saa 2, saa 3 umetoka kazini unasinzia, unakipata ukiwa upo kazini kupitia simu yako. Kwa hiyo ukihitaji makala za afya, Global TV inakufikishia kiganjani kwako.
Okay.
Ukihitaji makala za biashara, ukihitaji kufahamu nini ambacho kimejiri, lakini pia ukitaka kufahamu duru za kimataifa, Global TV ipo kwa ajili yako.
Kwa kweli umejipanga manager.
Yeah, ndio maana tunasema ulipo tupo.
Umejipanga katika hili hakika naona tu uzito, niseme hivyo ni vishindo viko kama bombs za Hiroshima.
Yeah.
Manake
Tunaziachia tu. Bam, bam.
unajua umezungumzia kuhusiana na vipindi vya elimu, afya, kuna burudani, kuna makala. Look at this, kwamba kumbe tayari tulishajipanga.
Yeah.
Tulishajipanga, lakini baada ya kuona kwamba kiu cha hawa wahitaji kilikuwa ni kikubwa sana, na ndio maana ukaamua kusimama kidogo.
Yeah, yani tunahitaji tumfikishie ule muda ambao yeye anataka kuipata.
Ndio.
Asitake habari anaitaka saa 1 asubuhi aipate saa 6 mchana. Kwa hiyo sisi tunakufikishia muda ule ambao habari ipo kwa wakati ule.
Okay.
Unahitaji, wewe ni mfanya biashara, unahitaji kufahamu masuala ya manunuzi, masuala ya yote ambayo yanahusu biashara, Global TV ipo hapo.
Okay. Na katika maboresho labda manager, katika upande wa maboresho kwenye vipindi, hasa kwenye safu ya vipindi vya Global TV, tukianzia na habari na matukio pamoja na hizi breaking news, mara nyingi ni kwamba mahali popote mnafika kwa wakati.
Na tunarusha live bila kusahau.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya ni kwamba zile habari zote kuu kwa siku utazipata kwa njia ya mubashara, kwa maana ya live streaming. Kwa hiyo
Wow. Haijalishi uko wapi.
haijalishi uko wapi, haijalishi uko wapi, basi unapata popote.
Live popote, yani dakika yoyote.
Na ndio maana tunasema ulipo tupo.